Mambo.
Poa.
Poa mzima.
Mzima.
Unaitwa nani mtu mzuri?
Naitwa Shamsa.
Shamsa Ford au?
Wa Mchongo.
Hata mimi naona. Au atakuwa ndugu yako ni Shamsa Ford. Maana sio poa. Mzigo. Hebu samahani kidogo.
Unaonaje?
Hata mimi naona.
Utaweza?
Mimi naweza wewe bwana. Kwani nakubeba mgongoni? Mimi hapa mtaani kote najulikana. Mimi ndo mlevi wa taifa. Hata mtoto mdogo ukiambiwa mpeleke mlevi wa taifa unaletwa kwangu. Una hela. Wewe unakula bei gani? Yaani mimi nishindwe kukuhudumia mtoto mzuri kama wewe.
Huwezi.
Sasa nikwambie, mimi nakupenda sana, nataka nikulee mtoto mzuri.
Wewe mwenyewe umevaa mibwango, utaweza kunihudumia mimi?
Sio shida mibwanga, ndo habari ya mjini sasa hivi. Mimi naweza kukuhudumia wewe.
Gharama zangu utaziweza?
Wewe unakula nini bwana? Unasemaje?
Wewe una mke?
Mimi mke nimpatie wapi? Wewe kijana kama mimi niwe na mke kweli?
Kia kuna mke una mke ana mimba.
Ah. Bwana kuna mbea. Sikia ngombe, yule mke wangu yule alishakufa, alienda kujifungua amekufa.
Mkisha kunywa pombe mnakuwa ongo.
Amra. Mke wangu unajua yule marehemu. Mke wangu alikuwa na mimba kweli, sema ameenda kujifungua amekufa. Vipi? Hey, mama. Mke wangu.
Wewe bingwa kushika waume za watu.
Hapana dada.
Hapana nini?
Mimi sikujua kama ana mke.
Alivyokusemesha kwa nini usikimbie?
Nimemuuliza akasema mke wake kafa.
Wewe Shamsa. Kimbia, mke wangu akili hana huyo.
Makuku. Bibi miguu yenyewe tayari? Tayari.
Hey, Sofia vipi? Kwa hapo hujaona kuna watu wanasubiria na hao? Wewe unakopa una heshima. Kwa hiyo si wengine visiki au?
Kwa mimi nikusaidie nini?
Unisaidie nini kivipi? Hapo hujaniona kama mwenyewe nasubiria. Naongea naendelea kula.
Kwa mimi nikusaidie nini?
Alafu kwanza nakudai nataka deni langu la losheni. Maana tuachane na yote, nataka deni langu la losheni.
Kwa hapa sema kudaiana hapa.
Utajua mwenyewe nataka deni langu la losheni. Maana nimekuvumilia nimechoka, nataka deni langu la losheni.
Wewe, kula starehe ujue.
Oya, nataka deni langu la losheni.
Kula starehe ujue. Kama ya madini sio kuambia hapa nyumbani.
Utajua mwenyewe kama kula starehe.
Kwa mimi nikusaidie nini sasa? Weka aga hapo kwenye kiti uendelee kusubiria. Afu madeni yako nyumbani sio hapa. Usinisumbue.
Huyu mdada vipi?
Ehe, we mama, bwana hata nilivyokukuta. Nimefuata hela yangu. Nataka hela yangu. Wiki tatu sasa hivi hujanipa hela yangu, nataka hela yangu. Usiniangalie. Si unanielewa? Hela yangu naitaka.
Yaani jinsi ulivyo na mambo yako tofauti. Mtoto akiungwana kama wewe, unapofika sehemu lazima kwanza utoe salamu. Salamu mwanangu.
Ungekuwa wewe muungwana, ungekuwa unataka salamu, ungekuwa ushanipa hela yangu muda. Si unanielewa? Mama mtu mzima huna hata haya. Hela yote umekaa nayo, kwa mimi sina matumizi na hiyo hela.
Sasa kwa mfano kama sina,
Ndio utajua wewe, mimi nataka hela yangu. Kama huna ulivyokuja kukopa, mimi mwenyewe nina mashida vile vile. Hizo shida zako huko, nataka hela yangu. Hapa ni cha kufanya hapa. Natoka hapa naenda kuchukua marafiki zangu, mashoga zangu, nakuja nao hapa.
lakini ile hela mwanangu, mimi nilienda kufanyia matatizo hospitali.
Matatizo mimi hayanihusu. Nikirudi hapa nasomba vitu vyako humo ndani vyote, tunavichukua tunaondoka. Hela yangu itakuwa nishachukua.
Kwa hiyo shilingi 50 tu. Basi kama ulikuja kimbele mbele utaondoka kinyume nyume, na uko mbele huko utaenda kiubavu ubavu ubavu.
Hey. We. We kijana, unafanya nini hapo?
Na mtu namsubiri.
Mama tego. Hili tego. Yaani siku hizi umebadilika badilika wewe. Sasa sikiliza, mimi siondoke mpaka nimuone huyo mtu unamsubiria.
Ye kaka.
Nini sasa?
Poa. Vipi hapa?
Eh, bibi.
Mbona kama hivi unasimama na wake za watu, umekaa barabarani unasimama nao unaongea nao unaongea nao nini?
Mkeo?
Huyu mpenzi wangu vipi, mbona kama hivyo sielewi unasimama barabarani? Oh, au nani?
Mimi kaka yake.
Wewe huyu kakako? Sasa mbona useme kaka? Samahani bwana, ndio vipi? Samahani sana bwana. Unajua sijakujua bwana.
Wewe una heshima bwana siku nyingine. Wewe nani sasa?
Hajanitambulisha bwana. Mimi mpenzi wake.
Sikia.
Ndio.
Una buku hapo.
Buku? Hapa. Vitu vidogo.
Au sio?
Vitu vidogo sana.
Buku vitu vidogo. Kubwa hiyo.
Siwazi kabisa.
Wakati ningeenda kwa mama Chandi hapa anapata wanzuki mbili. Gongo. Eh. Huu si Msimbazi huu.
Utaenjoy sana, vitu vidogo sana kwangu tu mwanangu.
Mke wangu anapenda sana miguu ya kuku.
Yeah.
Nenda kumpiga na miguu ya kuku kwa masofi. Umeelewa?
Imeisha hiyo. Hapo wewe tu mwanangu.
Njia hii sikauki tena kupita.
Nimempenda sana kakako bwana.
Mimi mwenyewe nimekupenda.
Mwanangu. Nakubali mwanangu.
Sawa?
Unyama sana.
Sasa uje nyumbani kutoa barua.
Usijali, kitu kidogo tu hicho mwanangu.
Leo usirudi naye. Kwa naye huko huko. Hey.
Imeisha hiyo.
Usalama muhimu.
Usijali, usijali.
Narudi.
Poa mwanangu. Sasa mwanangu. Niambie mwanangu. Poa mwanangu.
Mbona nikakukuta? Maana mkawi kukimbia madeni.
Yaani asubuhi hata mswaki sijapiga na kelalo tena.
Wewe ulikuwa unataka nje mchana kutema kufuli. Nigie deni langu. Maana mnajua kukopa tu kulipa mjui. We vipi? Ushaona kudaiwa tena unajifanya unajiguna-guna. Nigie langu ya losheni. We vipi wewe?
Eh. Jamani. Vipi hapo tena nje?
Na nini hujui kama mke wako namdai au?
Mke wangu. Nini tena? Sumu ya kuma. Wewe kisasa umemfanyia mke wangu?
Usinivuruge.
Wewe una muda gani wewe?
10,000.
Eza, vipi mdogo wangu? Nini shida mdogo wangu?
Shemeji, bora hata ulipokuja.
Eh?
Oh. Eh.
Shem, fanya mpango umpigie mtu wa bajaji aje amchukue ampeleke hospitali.
Jamani nataka hela yangu ya losheni. Nyie vipi mbona siwaelewi?
Subiri chukue simu, subiri chukue simu.
Dada, kuwa mstaarabu, pesa yako utalipwa.
Wewe ustaarabu unaujua. Huko wagonjwa wapo huko hospitalini.
Kuwa mstaarabu. Si unaona mwenzio anaumwa.
Subiri basi.
Ngoja nipeleke hospitali, pesa yako utapewa.
Kama anaumwa mimi nifanyeje? Hii nyie vipi nataka hela yangu, hiyo michezo naiweza.
Tunarudi. Tunakulipa wewe. Sisi tuna hela vile vile. Wewe unatuchukuliaje?
Sasa ndio mnige hela yangu, mbona siwaelewi?
Njoo geti mimi.
Wewe umevurugwa ni?
Narudi. Mke wangu.
Purchase your track.
Samani, unaumwa?
Hapana.
Mbona kama upo sawa? Yaani kama mtu ukimbizwa hivi. Haina shida kwa hiyo.
Hapana. Sina shida. Kwani hapa nipo wapi?
Huku ni Mlamleni?
Sio hata nimefika fikaje huku.
Kwani unakaa wapi?
Mimi na kama ndege.
Ndege? Huku ni Mlamleni dadangu.
Basi sawa.
Sawa dadangu.
Nini kingine?
Ile inayotoa kelele kwenye sufuria.
Kitunguu maji?
Hiyo hiyo.
Natoa kelele kwenye sufuria. Na karoti?
Sasa kanipate mchuzi mzuri.
Ah, hizi hapa mzee wangu. Shukrani. Karibu tena.
Kenya 300 karoti na kitunguu saumu.
Nyanya za 300, karoti na kitunguu. Mzima lakini wewe?
Safi. Vipi kaka?
Ah.
Unashangaa vipi?
Humu nileka hela zangu zote sizikuti.
We kaka, sikia nikwambie. Yule mzee anaitwa Pushpa. Mtaa mzima wote huwa anamuogopa. Chuma ulete yule. Ukiweka hela zako zikuti. Yaani mtaa mzima huwa anamjua, hamna asomjua.
Oe mzee, wewe. Wewe. Yaani wewe kama chuma ulete hapo umefika mwisho. Nirudishie hela zangu zote. Wewe mzee, naomba nipatie pesa zangu zote.
Kwa kijana, kwa jinsi unavyoniona mimi naweza nikachukua pesa zako? Nakuuliza, kwa jinsi unavyoniona mimi naweza nikachukua pesa zako?
Sio unaniuliza. Kwa sababu unanipatia pesa na katika beseni langu la hela, pesa zangu zote zipo. Anakuja yule dada anamhudumia, natia hela sikuti hata senti 5. Wewe mzee umechukua pesa zangu, wewe mzee ni chuma ulete.
Nisikilize kijana, naomba usinivunjie heshima. Mimi sijachukua pesa zako. Na kama unataka kuhakiki hilo, angalia. Angalia, chukua pesa zako.
Wewe mzee.
Achana naye tu. Achana naye, achana naye tu. Achana naye yule, watu wote wanamjua huyu kama chuma mlete, mtaa mzima humu wanamjua.
Hizi la bosi.
Wenyewe uko ndani?
Karibu.
Bado tu hamjajiandaa.
Karibu shoga yangu, ndio nilikuwa nakusubiria.
Vipi?
Safi kwani?
Wema, yupo hapo mgeni ndani? Yupo hapo ndugu yako?
Yupo ndani. Odo, odo. Odo. Oh. Niambie.
Poa mdogo. Kuna kama vile umepooza vipi? Karibu. Karibu kwenye chama. Chama la wakubwa, chama la maana.
Usijali mdogo wangu, utazoea tu taratibu.
Na pia hata usiogope mwenzangu, ndio ukubwa. Sawa? Vipi ule mzigo? Mambo yameenda? Kalete basi. Mambo vizuri.
Wewe acha tu shoga yangu. Mambo yenyewe ndio hivyo hivyo, lakini si unajua katoto kenyewe, lakini kalikuwa kabonge bonge kale. Huu hapa ndio mzigo wenyewe.
Shoga yangu, nyama yote, toto lote lilikuwa bonge na vinyama vyenyewe hivi.
Ndio hivyo vimepatikana, lakini hata mimi mwenyewe nashangaa. Kuna mtu anakuja anadokoa, hata sielewi.
Sielewi. Yaani usivyoelewa wewe na afadhali mimi ndo nitaelewa.
Wewe vipi tena?
Mwana
Itakuwa wewe ndio umekula. Kwa sababu hiyo nyama Yesu wenyewe tunashangaa nyama kidogo. Na Yesu wewe ndio utakuwa unakuja unachukua kwa sababu ulivyo uji wako hapa hata hatujauelewa.
Sababu wewe ndio unayeongea sana, wewe ndio umekula.
Sasa sikiliza. Hiyo nyama hiyo hakikisha watu wote wanakula. Changanya kwenye chakula, hakikisha watu wote wanakula, sije kapata hata mtu mmoja. Maana na kielele umeipata hapa.
Mimi ndo mpishi, najua jinsi ya kufanya, najua jinsi ya kuunga hii nyama hii. Mwambieni na mwenzenu awahi kupika kule apate konje nyama ya wanaye. Ila pia nataka niwaambie nyinyi wanawake, kuna baadhi ya sehemu hamutakiwi kula kabisa.
Kumekucha.
Mukila mtatoka majipu kwenye makalio.
Binafsi, yani baba na ubinafsi.
Kule kamata Pushpa.